Haleluya. Na umwambie Mungu, usipoingia siendi kwa kazi. Mungu amua, niende ama nisiende. Na unakuwa tayari kurudi kwa sababu ya Mungu wako. Na hivyo huwezi kuingia. Lakini kama uko tayari kurudi kwa sababu ya Mungu, my friend, shetani atakuja. Msichana mwingine akawa anaomba kuolewa sana. Akaomba, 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 akaomba. Alisikia sauti usiku. Kumbe mapepo alikuja. Haleluya. Maana alikuwa si unajua kuna ile unaomba mpaka unakaa ni kama hata unaachana na Mungu asipokujibu. Asipokujibu. Sauti akasikia sauti, mapepo ikakuja. Nikwambia kuna demons zingine zinakuja. Akakuja akamwambia fulani, ni mimi nimetumwa na Mungu ili nikuoe. Kesho yake kijana akatumwa. Na walikuwa watu worship. Walikuwa wamejua kile msichana ameomba. Kuna mambo mengine unakuta ni siri. Sema amen. By the way, can I advise you? Ni kwa advice.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali usiandame ukiambia kila mtu mambo yako. Kama unaolewa unakuta umeambia huyu, umeambia huyu. Kama unaoa, useme wewe umepata ndoa. Hujaoa? Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa wanaume wale wajaoa ni wasichana. Na nisikia watu wanasema siku hizi wanaume ni wachache. Wanaume ni wengi. Haleluya. Wanaume ni wengi. Usiseme ati wanaume ni wachache kama uko na hujaolewa uko pale. Nikwambia wanaume ni wengi. Kwa wale ambao wako na Mungu. Sasa sikiza Bwana Mzee. Huyu msichana akatokezewa, alikuwa anaomba. Akaambiwa ni mimi. Jamaa akakuja. Akamwambia ni mimi. Maana walikuwa wanajua vile anaomba na anaenda akiambia watu, ninataka mseme siku ile utapata msichana. Hata marafiki zako si kila mtu akwambie. Ngoja wale washtuke, siku tatu mseme ala fulani. Kwa sababu kuna watu wako na mapepo na wengine ni marafiki zako. Mimi nakumbuka msichana tulikuwa tunahudumu naye, akachumbiwa, akaambia rafiki yake, mwisho alikuta yule msichana amechukua. Walikuwa wanaingia kwa madhabahu, huyu akipata kwa sababu mwingine hawezi kupata, maana amemnyang'anya mtu. Haleluya. Salimia mtu, mwambie usijali. Mwambie si kila kitu ya kuambia kila mtu. Maana wakati mwingine tunajiingiza majaribu kwa sababu ya kuongea kwingi. Kuongea kwingi. Ninaombea Mungu leo badala ya kuongea kwingi, soma Biblia kwa wingi, ongea neno la Mungu kwa wingi. Haleluya! Ulitaka nazo, maana tunakuingiza kwa majaribu mengine. Unakuta umepea huyu shughuli zako, anakuja anaambia huyu. Sasa umejiletea shida mwenyewe. Ni ya nini wewe? Wewe sikuwe na sitaki. Na kama una share, si share na pastor. Haleluya. Si ndio? Share na pastor, mwambie pastor napitia hii na hii na hii na ninaombea mambo haya, nisaidie kwa maombi. Lakini kwanza wadada, hii kuongea tu na unaongea unaongea. Mwisho unakuta hiyo mambo ndio inakupiga. Sasa huyo akatembelewa. Ni mimi na kesho yake akamwambia Bwana amenituma nikuoe. Si alikuwa amesikia sauti usiku kwa ndoto? Si alisikia akiambiwa kwa ndoto? Na ni hao hawa tu. Msichana alipoolewa, my friend, hivyo tu kijana na msichana. Nimwambia unajua nini? Sisi ni watu wengine tulituma tumalize hiyo. Maana naye msichana alikuwa fire. Salimia mtu, mwambie fire yako. Mwambie fire yako. Ni majaribu peke yake inaweza kuwa patient.
Majaribu peke yake inaweza kumaliza.
Kuwa patient. Tulia, usije ukawa kuna kitu utapenda zaidi. Biblia inasema kwamba tamaa tu ndio zinaweza zikafanya akaanguka katika majaribu, na hiyo majaribu ikikomaa, hebu tusomee hapo, namalizia hapo. Hiyo majaribu ikikomaa, when desires mature,
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa
na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa,
kudanganywa. Sababu ile tamaa ikisha kuchukua mimba
ile tamaa ikisha kuwa mimba,
huzaa dhambi.
Kunazo tamaa zinachukuanga ni mimba. Hizi matabia mnaona zinaendanga zikikomaa tu, zikisasa, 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 zikisasa. Ndio unaona ukianza dhambi moja, ingine inakuja, ingine inakuja, ingine inakuja.
Huzaa dhambi.
Kuzaa dhambi, ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti.
Ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti.
Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe.